Yes, tumerejea tena kwenye Mahabusu na niendelee kukumbusha Royal Win ya PMBet unaweza kujishindia Toyota Harrier pamoja na pesa taslim kila siku. Nikimaanisha kila siku au unavyosema kila siku, namaanisha ya kwamba kuna siku ambayo inatoka pesa, kuna siku ambayo inatoka gari. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kucheza mara nyingi zaidi, kuanzia shilingi 500 tu kwenye spini yako moja kwenye mchezo wowote ule wa kasino, unakuwa umejiweka kwenye nafasi hii ya kushinda. Tunapozungumza leo hii kuna washindi waliotoka, kesho pia kuna washindi watatoka, jana, juzi, kila siku lazima Royal Win Plus itoe mshindi, na hakuna mtu anayejua kwamba leo inatoka Harrier ama leo inatoka pesa milioni 3 kwenda kwa washindi tofauti tofauti ambao wamecheza kupitia PMBet. Ujanja ni kucheza mara nyingi kwenye www.pmbet.co.tz. Juma, ulikuwa unasema?
Naam. Yanga wamefanya usajili lakini ambao hauendani na mahitaji.
Kama yupi tuanze?
Mimi nadhani sehemu ambazo Yanga ni strong zaidi kwa sasa, si ndio? Ni sehemu mbili. Eneo la kwanza ni eneo la goalkeeping, lakini tumeona msimu uliopita changamoto ya goalkeeper Abubakar Komen, ikaja pia tukamwona na Abutwalib Mshery. Kuna namna unaona Diarra anapokosekana kuna distance kubwa sana kati ya Djigui Diarra dhidi ya hawa. Lakini ukija kwenye eneo la ulinzi, kwa maana ya kwamba kwenye hii misimu miwili tumemwona zaidi Ibrahim Bacca dhidi ya Dickson Job, si ndio? Lakini kuna kitu ambacho Bacca alikuwa anatuonyesha msimu uliopita na ilikuwa inaashiria zaidi kwamba kuna uwezekano msimu ujao aidha apatiwe muda zaidi apumzike, kwa maana ya kwamba kwa sababu ametumika misimu miwili kwa mfululizo. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo unaiona kwa upande wa Young Africans kwamba siku akimkosa Ibrahim Bacca ni nani ambaye anaweza akaenda akatumika sehemu hiyo na bado Young Africans wakaonekana kuwa bora zaidi. Yes, kuna Sinki ambaye naye bado hajapatiwa hiyo nafasi na hatujaona namna gani ambavyo anaweza akaja akacheza na akamechi dhidi ya nani, ya Dickson Job. Kwa mwalimu Mwoga ataopti kwenda na Diki pamoja na nani, na Bakari Nondo Mwamnyeto. Je, tunaamini performance ya Mwamnyeto ya msimu uliopita pamoja na msimu huu kuna improvement ambayo ipo hapa katikati? Kwa nadhani ni swali ambalo uongozi utakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kulifanyia kazi. Eneo la kulia wana Isla, wana Kibwana. Kibwana hatumiki, si ndio? Ina maana option ya kwanza atabaki Isla, option ya pili atabaki Isla mpaka na ya tatu. Ya nne huku ndo unakuja kukutana na nani? Na Kibwana. Ukiacha unakuja kwenye upande wa eneo la fullback namba 3. Kuna Mohamed Hussein ambaye hatumiki. Hatujamuona akipatiwa nafasi. Kwa time ambayo Boka amepewa na time ndogo ambayo amepewa Zimbwe kuna utofauti. Zimbwe ana assist, Boka hana assist. Kitu ambacho nadhani kama mwalimu Romain Folz kuna kitu alichotakiwa kufanya kiwe bora zaidi kuhusiana na huu usajili ambao Yanga wamefanyaje, wameenda zaidi kwenda kuingia nao sokoni. Lakini ukija kwenye eneo la katikati, Young Africans misimu minne walikuwa na mchezaji kama Khalid Aucho ambaye mara nyingi alikuwa sio mchezaji tu pekee, bali alikuwa ndo kiongozi wa timu. Kwa maana unapozungumzia kiongozi wa timu ndo ilikuwa ni injini ya gari. Kwa hiyo unapotoa injini inabidi uje ulete injini nyingine ya maana. Mimi nilikuwa siamini sana kwenye uwepo wa Azizi Andambwile kwenye eneo la katikati kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Na nadhani tumeona kwenye hizi mechi mbili. Mechi ya kwanza ni mechi dhidi ya Mbeya City, lakini mechi ya pili ni mechi ambayo Young Africans walienda kwenda kucheza huko ugenini. Kuna namna unamuona Aziz namna ambavyo anavyopelea zaidi kwenye baadhi ya maeneo. Lakini wamefanya usajili. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Musa Bala Conte. Bado mimi sijamuona vizuri zaidi kwa sababu hata kwa zile dakika 45 ambazo alizopatiwa hapa katikati bado kuna kitu hatukukiona zaidi. Na mwalimu kwa mchezaji mkubwa kama yule, kwa sababu wakati anasajiliwa zilitoka taarifa kwamba yeye ndo alisuggest yeye ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa, kwa sababu alikuwa anapata ofa nyingi, lakini alikuwa anapigwa pressure pia na baadhi ya klabu ambazo wao walikuwa wanasema wanashindana nazo, walikuwa ni Simba. Kwa hiyo ili asiwe na pressure, ilimlazimu aushinikize uongozi umtambulishe ili awe huru zaidi.
Okay.
Umeelewa? Lakini eneo jingine nadhani ni eneo la namba 10 kwa maana Stephane Aziz Ki ambaye alikuwepo msimu uliopita, si ndio? Azizi inawezekana asikupe vitu vingi zaidi, ila akawa na moment chache za kwenda kuamua nini matokeo. Yes, kuna Doumbia ambaye yuko pale, lakini bado mimi kuniaminisha kwamba Doumbia ndo ni mtu sahihi ambaye kaja kuziba pengo la Azizi, mimi nitakataa.
Kwa sababu kwa mechi hizi ambazo tumeziona za Yanga ambazo wamezicheza mpaka sasa hivi, kama angekuwepo Azizi, basi kuna mawili ambao kwenye mawili kuna moja ambao angekuwa tayari ameshaenda kwenda kulifanyaje, kwenda kulifanya. Kama Azizi hajafunga basi ata assist. Lakini kwa Mohamed Doumbia kwenye hizi mechi zote ambazo tumemuona, hauoni dalili ya assist wala hauoni dalili ya goli, kwa maana ya kwamba kwenye ile line ya Yanga ambayo tuliiona misimu miwili mitatu hapa kwamba Yanga ndio ilikuwa ni timu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi zaidi, Young Africans wameenda kwenda kufanyaje, kwenda kuipunguza. Kwa hiyo ndio maana Yanga imekuwa ina struggle kwa sababu haina channel za wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanyaje, wakatengeneza hizo nafasi za magoli ama wakafunga magoli mengi zaidi kupitia au washambuliaji ambao wako nao. Kwa ndio maana unakuta timu Pacome asipoamka fit ama Pacome akiwa hana uhitaji na hiyo mechi, Yanga hawana mipango.
Okay.
Dakika 180
Endelea, endelea, sisi tunajadili.
dakika 180
Hapo Juma ameanza kukataa asisikie. Aendelee kwanza na hoja zake, ameanza kukataa usajili wote wa Yanga.
sio sajili yote, sio sajili yote.
Endelea, endelea.
Mimi nimetaja tu baadhi ya hayo maeneo. Kwa hiyo huku pengine inawezekana kina Boel tukawa tunawalaumu hawapati hiyo huduma ambayo watakiwa kufanyaje kuweza kupatiwa.
Hakuna hata mmoja alipiga tiki.
Kwa hiyo ni sawa na kusema sasa hivi timu imeelemewa au imepelea wachezaji kwa sababu kuwa na
Hata mmoja. Du. Hawajasajili.
majina yote ambao unaona hayana faida, haijaletea faida bado kwenye timu, ndio maana yake hiyo.
Kuna Azizi, si ndio? Katoka Azizi kaja nani? Kaja Doumbia.
Doumbia.
Je, kwenye profile kimweka Azizi na Doumbia kuna uwiano ambao uko sawa?
Mtuende kwanza. Azizi na Doumbia.
Mimi nitaondoka na Azizi.
Doumbia X.
Yes.
Kwa hiyo ni downgrade.
Balakonte Aucho.
Nitaondoka na Aucho.
Balakonte X.
Downgrade.
Asinki, kwa mabeki hamna mtu aliondoka, waliboresha, si ndio?
Yes.
Haya, kwa fullback waliongeza Shabalala.
Boka, Zimbwe.
Kwa makipa hawajaweka mtu, si ndio?
Hawajaweka mtu. Ina maana ni wale wale.
Kwa washambuliaji
Boyel.
Boyeli kaongeza. Au yaani ni kiki au X?
Tumpe muda.
Tumpe muda.
Yes.
Ekua.
Ambao pia ni kwa sababu ameingizwa, ila ina maana angeondoka Mzize.
Kwa sababu hata ngoja nikwambie kitu.
Ekua.
Celestine Ecua ambaye tumemtaja, si ndio? Unapoa Clement Mzize alo mzima na Celestine Ecua, bado watu wengi wataondoka na Clement Mzize.
Haya, sawa. Sasa mzee Mgonja, umeishiwa power.
Nimeishiwa nguvu baba yenu Clement Mwandambo. Baba yenu Clement Mwandambo, nimeishiwa nguvu.
Nachoka.
Nachoka mimi. Yanga hawajasajili. Yaani kwa mujibu wa Juma, Yanga hawajasajili.
Sawa. Yanga hawajasajili.
Hawa wamesajili.
Au ni kocha?
Au usikute wachezaji ni wazuri, kocha ndo alikuwa mbaya.
Au ni kocha.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Kafuatilia usajili wa Hoffen Chikola alivyotambulishwa, afu unaenda kasome zile comment.
Okay.
Kwa hiyo yani kila kitu ni
Mashabiki wanajua mpira sasa hivi.
kwa hiyo kocha ambaye tayari kashafukuzwa ni hamna kitu na usajili.
Yaani kocha hola, usajili wa wachezaji hola.
Kwani Pantev alivyoingia alizungumzaje? Alisema sitaki wachezaji wengi.
Hataki wachezaji hewa.
Yaani mimi nataka wachezaji wachache ambao najua nikienda nao vitani tunaenda kushinda nini? Vita.
Kwa hiyo Yanga
Inawezekana ukawa na wachezaji wengi ambao wasikupe kile kitu ambacho wewe mwalimu unachokihitaji.
wanakuwa na mzigo.
Afu kwenye mazoezi pia mwalimu kwa unaumiza kichwa kwamba hawa 30 nianze kuwagawa watano watano, kumbe ukiwa nao 20 au 15 utagawa makundi matatu tu ambayo itakuwa ni rahisi wewe kufanyaje kuweza kuyasimamia.
Sasa nikwambie kitu Just, hii kesi tumwachie yeye.
Ndio machie.
Tunamwachia yeye na mashabiki.
Sawa, sasa mzee Mgonja amesema ya kwamba kwako mkurugenzi Ibrahim Samuel, nimepokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu timu yetu kuingia makundi. Moja ya ushauri ni kuwa mwalimu ni mpya, hasa baada ya viongozi kufanya maamuzi ya kumuondoa aliyekuwepo na kumpa majukumu huyu aliyekuwa msaidizi. Mwalimu atakuwa na siku chache kuiandaa timu, kwa maana hiyo hatakuwa na mabadiliko makubwa kwenye mfumo uliokuwepo kwenye timu. Anaendelea, anasema kitu pekee kilichotubeba ni maandalizi yetu mengi nje ya uwanja, na moja ya hayo ni maandalizi ni nguvu kubwa ya mashabiki wetu kuja kushangilia wachezaji wetu watakapokuwa wanapambana kutuvusha hatua hii na kutupeleka hatua inayofuata. Si ndio? Pointi yake ni hii. Mechi inayofuatia iwe ni bure.
Ana pointi ya msingi sana kwa sababu Mabedi hana muda mrefu. Kwa hiyo ina maana Yanga itakayoenda kucheza kwa Mkapa itahitaji extra energy kutoka kwa nani? Kutoka kwa mashabiki, na hiyo ndo moja kati ya sifa kubwa ya home
Kwa mashabiki
Hii ni CAF Champions League.
advantage. Yes, whatever it takes, kama watalipa, kama Yanga watachukua hela kwenye mifuko yao wakawalipe CAF, kama inahitajika hizo sijui nini wataenda. Lakini kitu cha msingi alichokiongea huyo mzee, akiongea huyo mzee anaongea kwa niaba, huyo kachaguliwa kuwa mwenyekiti wa matawi yote jijini Dar es Salaam, si ndivyo?
ya wazee.
Ina maana kitu atakachokisema yeye sio neno lake, ni neno la mashabiki wote, wanachama wote wa Young Africans kwa mkoa mzima. Kwa hiyo mimi namuelewa kwa sababu wanahitaji sana. Hakuna muda ambao Yanga inahitaji mashabiki kama sasa. Yaani timu ikiwa inacheza na Al Ahly afu tayari inaongoza labda 2 on aggregate, hata mashabiki wasipoenda kuna namna wanaweza wakawa tayari wana ile confidence. Lakini sasa hivi wapo nyuma, magoli yao wanasoma hasi, si ndivyo? Wanaenda uwanjani wanahitaji ile extra energy. Kwa hiyo nafikiri ameongea pointi ya msingi, kama kuna uwezekano wowote ikawezekana mashabiki walipiwe tiketi waende uwanjani bure, nafikiri hiyo itavuta mashabiki wengi na wataweza kuanikiza timu, kuipa pressure timu iweze kupata matokeo.
Hivi unaamini ikitokea wamesema ni bure ndio watu watajaa, eh?
Watanzania sisi tunajuana, tumetoka kujadili hapa sasa hivi. Tupo hapo ndani. Ukimwambia Mtanzania kitu cha kulipia hata 100. Of course hatuwakosei mashabiki zetu, lakini uhalisia ndio upo hivyo.
Hapo ulikuwa unazungumzia nini? Uko ndani mlikuwa mnaongelea kwenye kitu gani?
Ni Juma, mimi na Juma tulikuwa tunataka tuanzishe app. Sasa nikamwambia hichi kitu ukianzishia app atakukataa.
Sawa. Juma, mashabiki wafunguliwe milango hiyo siku waingie bure.
Naam. Itakuwa ni swala gumu kidogo kwa sababu jana tumeona Young Africans wametoa tiketi ambazo, yani wametoa viingilio ambavyo vitakavyotumika kwenye upande wa hiyo mechi. Naamini kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshanunua, si ndio?
Sasa tiketi zinanunuliwa tu. Wewe ulinunua umetoa sadaka, sio mbaya.
Bado itakuwa inawawia vigumu, lakini hoja anayo kwa sababu pia ukiangalia mwalimu ni mpya, si ndio? Na inawezekana pia watu wengi walikuwa washaanza kuvunjika mioyo kwa sababu timu yao mechi ya kwanza kwenye hatua ya pili wameenda kupoteza zaidi. Na Yanga ukitaka kuangalia kwamba mtaji wao mkubwa ni wanachama, angalia hata jumbe ambazo walizokuwa anazituma Arafat Haji, hakuwa anazituma kwa ajili ya wachezaji na viongozi wenzake, ni kwa ajili ya hawa wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo inawezekana sehemu ambapo kama uongozi mkiona labda mlikosea sehemu, mnawaplizi watu vipi? Ni sasa vile uende Leicester alafu upikiwe chakula kiwe kibaya. Sasa meneja pale ili aje akuplease wewe, aweze akaja mikono mitupu. Either anaweza akakuandalia dessert yoyote, akakuletea pale mezani, akakwambia bwana samahani kwa hichi ambacho kimetokea, ila next time ukija kwa ajili ya chakula hichi utakikuta kikiwa bora zaidi. Kwa hiyo naamini kwa ile ambayo Young Africans walolipitia kwa kuwaletea mwalimu ambaye pengine alikuwa yuko tofauti na vile ambavyo mashabiki wengi walivyokuwa wanatarajia, nadhani namna ya kuwalinda na namna ya kuwaomba msamaha ni kuwapa sasa hii nafasi, bwana isikilizeni, si tulikosea, hebu tunaombeni mtupe nafasi ya mwisho, ila ambacho tunachokihitaji nyie kwenu, mje kwa wingi uwanjani, mwasapoti wachezaji na tushinde hiyo mechi, tuelekee kwenye hatua ambazo zinazofuata.
Bora zaidi. Okay. Sawa bwana, sisi tunatamatisha mahabusu hivi kwa siku ya leo. Hakikisha umetembelea website yetu ya pmtv.co.tz kwa sababu huko pia kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa na unastahili kunufaika au kuburudika na vile ambavyo vinawekwa kwenye website ya pmtv.co.tz. Sistinho Martin tulikuwa naye, Juma Shaban, mimi naitwa Justa Julius. Usisahau nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hiyo ni namba ambayo unaweza kutumia kuweka ubashiri wako, kutengeneza mkeka, mwisho siku ukajishindia Toyota EST kama wale wanaoshinda ambao wamebashiri kutoka kwenye website ya PMBet.